Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kupeana taarifa mbalimbali. Make sure kwamba umejiunga nasi kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu, subscribe, lakini pia turn on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea kila taarifa ambayo tunakusogezea, au sio? Moja kati ya stori kubwa kabisa ambayo imeweza kutufikia mezani ni kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Tumeshuhudia timu ya Yanga ikifanya marekebisho na maboresho katika kikosi chake ambacho tumekishuhudia msimu mwaka 2019, mwaka 2020, kujipanga kuelekea msimu ujao. Kikosi cha timu ya Yanga tumeshuhudia maboresho makubwa sana yakifanyika. Ni siku chache tu zimepita toka timu ya Yanga iweze kutangaza kuachana na wachezaji 14, lakini katika listi ya wachezaji hao 14, wachezaji 7 ni wale wachezaji ambao mikataba yao tayari ilikuwa imekwisha kwisha ndani ya klabu ya Yanga, lakini wachezaji 7 ni wachezaji ambao walivunjiwa mikataba. Lakini taarifa nyingine kubwa ambayo imeweza kutufikia siku ya leo ni kwamba uongozi wa Yanga umeweza kutangaza rasmi kuachana na wachezaji wake wa muda mrefu sana, nikimzungumzia Juma Abdul pamoja na Kelvin Yondani baada ya kushindwa kufikia makubaliano ya kuweza kuongeza mkataba mpya. Hiki ni kitu ambacho pia kilitokea kwa captain wa timu ya Yanga, nikizungumzia aliyekuwa captain wa timu ya Yanga Papi Shishimbi, naye ilikuwa ni hivyo hivyo tu, aliweza kuvunjiwa mkataba wake baada ya kushindwa kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba mwingine kwa madai ya kwamba Papi Shishimbi alikuwa anahitaji kiasi kikubwa cha fedha ili kuweza kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia unaambiwa kwamba wachezaji hawa, nikimzungumzia Juma Abdul pamoja na Kelvin Yondani, nao pia walikuwa wanahitaji kuongezewa kiasi cha fedha ili waweze kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Kupitia akaunti yao ya Instagram, Yanga Sport Club waliweza kuposti picha ya Kelvin Yondani pamoja na Juma Abdul na kuandika, uongozi wa mabingwa wa kihistoria nchini leo unatangaza rasmi kuachana na wachezaji wake nyota Kelvin Yondani na Juma Abdul baada ya kushindwa kufikia makubaliano. Taarifa kamili katika Yanga Sport Club official application, then waka hashtag daima mbele nyuma mwiko. Taarifa hii imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kuwashtua mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga, wakiamini kwamba katika uongozi wa klabu ya Yanga huenda kutakuwa kuna matatizo, na sidhani kama ni wachezaji ambao wanakuwa na matatizo. Ukiangalia Juma Abdul pamoja na Kelvin Yondani ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa sio wa kuwaacha kizembe, ilibidi timu iweze kupambana iwezavyo kuhakikisha kwamba wanasalia ndani ya kikosi cha timu ya Yanga. Tukiangalia Kelvin Yondani ni moja kati ya mabeki wa kongwe kabisa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambao wakisimama nyuma basi wanaweka ukuta ambao ni hatari sana. Lakini pia tukimzungumzia Juma Abdul ni moja kati ya mchezaji hatari sana. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga wamezani kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Uongozi wa klabu ya Yanga unazidi kufanya makosa makubwa sana. Wachezaji kama Kelvin Yondani pamoja na Juma Abdul walikuwa wanastahili kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Yanga. Hii pia tumeweza kutokea kwa mchezaji Mrisho Khalfan Ngassa. Tumeshuhudia mashabiki nao pia wakilalamika kuhusu kuondoka kwa Mrisho Ngassa, mchezaji ambaye amekuwa ni mkongwe kabisa ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia ana mapenzi ya kweli na timu ya Yanga Sport Club. Unaambiwa kwamba baada tu ya taarifa hizo za kwamba uongozi wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania, kutangaza rasmi kuachana na wachezaji wake nyota kabisa, nikimzungumzia beki kisiki Kelvin Yondani pamoja na Juma Abdul, kuna tetesi za kwamba Kelvin Yondani huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kitu ambacho watu wengi wanahisi sidhani kama kweli kinaweza kikatokea, lakini kuna baadhi ya peji mbalimbali zishaanza kuandika kwamba Kelvin Yondani huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Inasemekana kwamba nyuma ya pazia bosi wa timu ya Simba Sport Club mwekezaji Mohamed Dewji ameshafanya makubaliano na Kelvin Yondani, so huenda tukamshuhudia akitua ndani ya kikosi cha Simba baada ya kutoka katika kikosi cha Yanga Sport Club. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana, Kelvin Yondani mara nyingi sana amekuwa akizungumza kwamba hawezi akarejea katika kikosi cha timu ya Simba Sport Club. Yupo lazi kucheza hata timu ambayo imeshuka daraja, lakini sio kucheza ndani ya timu ya Simba. Lakini unaambiwa kwamba ndio hivyo, huenda Kelvin Yondani tukamshuhudia ndani ya kikosi cha timu ya Simba baada ya kuachwa na timu ya Yanga Sport Club baada ya kushindwa kuweza kufikia makubaliano. Je, ni wangapi wamefurahi au ni wangapi wamechukizwa na kitendo cha timu ya Yanga kumwacha Kelvin Yondani pamoja na Juma Abdul? Tuachie maoni yako, lakini pia ni wangapi wangetamani kumuona Kelvin Yondani akijiunga na kikosi cha timu ya Simba Sport Club? Tuachie maoni yako, lakini kubwa ni subscribe kwa taarifa zaidi. Bye bye.
Yes, bana ni aje, it's your girl Balexa hapa unaangalia.
Ya Tono TV Online na utakuwa na mimi kwenye kipengele chako cha Our Celebrity. Hapo tutakuwa tukizungumza na watu mbalimbali maarufu kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Nikusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana tumekuandalia. Ila usisahau kulike na kucomment pale unapoona kazi zetu. Utafeli vipi?